Ambaye unaendelea kutusikiliza muda huu hapa, lakini pia zikufikie wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, bila kusahau Instagram kule ambako tuko live, tunaonyesha kile ambacho kinaendelea hapa mjengoni. Bila shaka ninyi ambao mlikuwa mnatufuatilia mtakuwa mmeona kile ambacho kimefanyika au kile ambacho kinaendelea hapa ndani. Nimekuona Rashidi Buffon wa Buzebazeba, nimekuona pia Fundi Hamisi Fulmigebuka, nimewaona wote ambao mmetuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram ambako tukio hili ambalo linaendelea hapa liko live kule. Sasa rasmi tumkaribishe mgeni ndugu zangu, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Tumkaribishe mgeni ambaye tumekuwa tukimsubiri kwa muda mrefu zaidi na tayari yuko hapa mjengoni, atakuja kutuambia ni nini hasa ambacho kimetuweka hapa tangu weekend iliyopita. Tumekuwa tukihubiri sana hili ambalo linafanyika hapa ndani. Karibuni sana.
Asante sana.
Ndio.
Ndio.
Pengine kwa anayekusikiliza muda huu hapa afahamu kwanza tuko na nani, kutoka wapi. Karibu.
Okay, kwa majina yangu naitwa Taji Kimonga. Ni msimamizi wa duka la Tigo Kigoma na maduka yote madogo yaliyokuwa katika mkoa huu wa Kigoma.
Okay.
Ndio.
Hayuko peke yake pia. Karibu.
Asante, naitwa Deborah Martin, ni sales personnel Tigo Shop Kigoma.
Okay. Kwa hiyo sasa ndugu zangu rasmi tunaweza kusema kwamba
Kulikuwa kuna teaser fulani vilikuwa natembea humu. Watu kama design wakawa hawaielewi.
hawaelewi. Unataka niiguse tena watu waisikilize ili waweze kuelewa?
Ili wajue tuko na maanisha nini. Ishi nayo kaka.
Basi hii hapa.
Kuna baya.
Rafiki, una uhakika wa kupata zawadi msimu huu wa sikukuu?
Na cycle ya watu nilionayo ni ndogo sana, sijui nani atanipa zawadi. Anyway, sijui.
Msimu huu nimetoa sana ila kupokea sidhani.
Kimsingi sina hakika, lakini labda pengine tusubiri.
Oho, maneno haya siyo mageni mjini, ila usijali, zawadi zako zipo kwenye kipindi cha Siku Mpya kuanzia Jumatatu hii saa 12 kamili asubuhi, hapa hapa 91.7 Main FM Kigoma.
Aya, si ndo hiyo?
Chuma ndo hicho.
Chuma ndo hicho na siku mpya ndio hii hapa na tayari
Wengi wakaonyesha wana hawajapokea zawadi. Sasa
ukisikia hujapokea zawadi basi muda wako ndio huu hapa.
wa kupokea magift.
Karibu sana. Pengine sasa tufahamu kwanza hiki ambacho tumekuwa tukikihubiri hapa kwa muda mrefu zaidi. Ni nini hasa ambacho tumekuja na, kwa sababu rasmi tunaweza kusema kwamba mgeni ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa kipindi kirefu zaidi ni Tigo ambaye tayari ameshajiunga na siku mpya, ambaye tayari ameshajiunga na Main FM Radio. Karibu.
Asante sana. Tigo katika kuthamini wateja wake, katika kuwashukuru wateja wake, katika kurudisha kwa jamii, imetuletea magifti ya kugifti.
Ndio.
Magifti ya kugifti ni kampeni ya kuwashukuru wateja ambao wamekaa nasi kwa miaka 30, wakitumia huduma zetu kwa kufanya huduma za Tigo Pesa, kununua vifurushi na huduma nyingi ambazo tuko nazo Tigo. Tigo imeona irudishie jamii kwa kuwapa zawadi wateja wake, ambao hao wateja watapata zawadi kwa kufanya miamala kupitia Tigo Pesa zao, kununua vifurushi na hata kumnunulia rafiki.
Okay.
Basi mteja anapokuwa amefanya hii miamala, akamnunulia mwenzie kifurushi na yeye akanunua kifurushi, anaingia kwenye chansi ya kuweza kushindania zawadi ambazo zitatolewa na Tigo. Na tuna zawadi za aina tatu. Wateja watapata simu janja, wateja watapata pesa kibao ambayo nitawaelekeza hapo baadaye ni kiasi gani, na vile vile tutakuwa na brand new car 0 kilomita kwa mshindi grand, ile finali ya mwisho.
Grand finale tunasema.
Yes, grand finale tutakuwa na brand new car kwa ajili ya wateja wetu. Kwa hiyo mteja mmoja atapata nafasi ya kujishindia hili gari.
Na ndinga hiyo.
Yes.
0 kilomita babu.
0 kilomita.
Naijua hiyo kaka. Hiyo ukikanyaga hapa jwa Kidaho, ukirudia ukikanyaga Uvinza.
Ndio. Karibu.
Kwa hiyo namna ya kushiriki, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kununua vifurushi vya Tigo, ni kuendelea kumnunulia rafiki, nadhani mnaelewa kumnunulia rafiki, na vile vile muendelee kufanya miamala ya Tigo Pesa, haijalishi ni muamala wa aina gani, aidha unatuma pesa, umepokea pesa, unafanya miamala ya lipa kwa simu, basi inakuongezea nafasi ya wewe kuweza kushinda.
Ndio.
Na hii iko wazi kwa wateja wote wa Tigo, maana tuna wateja wa malipo ya baada na malipo ya kabla, tuna mawakala, kila mmoja anapata nafasi ya kuweza kupata hizi zawadi za Tigo katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, na kitaendelea kwa siku 90.
Kwa siku 90, miezi mitatu
Miezi
Yes,
hiyo baba.
mitatu.
miezi mitatu.
Kama nimekuelewa sawa sawa, hizi zawadi inawezekana nikapata mimi ninayetuma,
Ndio.
Ndio.
inawezekana akapata yule anayepokea muamala, lakini imeenda mbali zaidi hata wakala
Yes.
Yes, yes.
anayefanya miamala.
Hata wakala pia anayefanya miamala ana nafasi ya kushinda, kwa sababu naye anafanya miamala, wateja wanatoa na kupokea pesa. Tuna wateja vile vile walipa kwa simu, basi hawa pia wanapata nafasi ya kushinda. Na kuna kitu kingine hapa ningependa kuongezea. Wateja wanapokuwa wanafanya miamala wanakusanya pointi.
Okay.
Kila muamala mmoja ambao wanafanya mteja anapata pointi 10.
Okay.
Yaani nikimtumia mtu pesa tayari nina pointi 10 mkononi. Kwa hiyo hizi pointi ambazo atakuwa anapokea mteja, baadaye mteja anaweza kukomboa pointi zake kwa kununua SMS, kwa kununua vifurushi, na vile vile zile pointi zake anaweza akazibadilisha zikawa cash.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kupata pesa vile vile keshi anapokuwa amefanya miamala. Na hizi pointi labda naweza nikazielekezea kidogo. Mteja anapokuwa jinsi ya kupata keshi, akakomboa pointi zake ili aweze kupata keshi, mteja anapokusanya pointi 5,000 ana uwezo wa kupata keshi shilingi 300, na anapopata keshi na ni pointi 10,000 anapata keshi shilingi 1,000. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukusanya pointi nyingi ndivyo anavyojiongezea nafasi ya kupata pesa nyingi kwenye akaunti yake ya Tigo Pesa. Vile vile hizi pointi anaweza akanunulia dakika au SMS vile vile kama nilivyosema mwanzo, ambapo pointi 500 zitampa mteja dakika 5, pointi 1000 zitampa dakika 15, pointi 2000 zitampa dakika 25 na pointi 5000 zitampa dakika 70. Vile vile kwa upande wa SMS pointi 300 zitampa dakika 10, pointi 500 zitampa dakika 20 na pointi 1000 zitampa dakika 50. Kwa mteja ili kuweza kuona pointi zake atabonyeza menu ya Tigo Pesa nyota 150 nyota 01 alama ya reli, atakutana na magifti wa kugifti kule kwenye Tigo Pesa.
Sawa. Bana, kabla hajaendelea, makofi kwanza kwa makofi kwake. Anaelezea vizuri sana dadangu. Tuendelee.
Mimi ni kuna kitu nataka niwakumbushe watu. Wewe leo umepata bahati wewe Steven Saidi Ndorobo umepata bahati wakati huu ambao tunamkaribisha mgeni Tigo hapa mjengoni, na wewe umepata bahati ya kusherehekea siku yako ya kuzaliwa leo.
Mimi. Mimi. Mgeni. Alafu inabidi mniimbie huko ndani.
Lakini sasa kitu ambacho nataka niwakumbushe kwamba hiki ni kitu cha utofauti kidogo. Wewe wakati ambao unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, ni siku ambayo unatarajia upewe zawadi.
Ndio. Zawadi.
Wewe.
Mimi.
Lakini wakati huu Tigo ambao wanaadhimisha ni miaka 30.
Miaka 30.
Miaka 30. Wakati huu ambao Tigo wanaadhimisha miaka 30, wao hawajasubiri kupewa zawadi. Wao wanachokifanya kwenye maadhimisho ya miaka yao 30 wanatoa. Sijui unanielewa hii hesabu, unaielewa hii hesabu ndugu yangu?
Nakuelewa. Kwa hiyo maana yake unataka kusemaje? Kwa hapo sana najaribu kutaka Manyika, sijui kama unamuelewa. Yaani kwamba mimi ndo nitoe.
Sasa sijui utafanyaje, lakini Tigo wametuonesha utofauti.
Wametoa,
Wametuonesha utofauti kwamba miaka 30 wenyewe ambao wanaiadhimisha, wao badala ya kusubiri kupewa zawadi, wao wanatoa zawadi kwa wateja wao, wametoa zawadi.
Wao wametoa zawadi.
Sasa mimi pengine nifahamu tu kwenye hili. Inawezekana niko mimi ambaye ni mteja wa Tigo miaka mingi sana.
Ndio.
Lakini inawezekana yuko Steven Ndorobo ambaye amesikia kwamba Tigo amekuja na gift za kugift, si ndio? Akasema hata mimi inabidi sasa leo nianze kuwa mteja wa Tigo. Akaamua kwenda kusajili line ya Tigo leo. Vipi kwa upande wake?
Hii tumesema iko wazi kwa wateja wote.
Ndio.
Kikubwa fanya miamala ya Tigo Pesa, nunua vifurushi, mnunulie rafiki pia.
Okay.
Kwa hiyo iko wazi kwa wateja wote, sio haijalishi mteja wetu ameanza leo. As long as anafanya miamala ya Tigo Pesa, ananunua vifurushi, anamnunulia rafiki, basi anapata nafasi ya kushindania hizi zawadi.
Oh.
Yes.
Yani sio kwa yule ambaye ni mteja wa siku nyingi.
Tayari. Wa siku nyingi.
Hata wewe leo ukaamua kusajili line ya Tigo leo, ukaanza kufanya miamala kadri uwezavyo.
Ndio. Uwezavyo.
Tuko sisi ambao huwa tunajua kucheza na fursa. Yaani nimeshasikia kuna hii zawadi kila siku.
Hii ni fursa kwa sababu tunaelekea mwishoni kama tulivyosema, kuna watu mpaka sasa hawajapokea hata ahadi moja ya zawadi.
Yes, mwisho wa mwaka.
Sasa usisubiri hizo zingine za ahadi. Hii imekuja sasa mchongo ambao tunakupa asubuhi. Kama hauna line ya Tigo, maana hii ndio nafasi sasa ya kuhakikisha kwamba unasajili line ili uwe sehemu ya hizi zawadi.
Unakwenda kusajili na Tigo.
Kabisa. Sawa, tuko na Madam Taji pamoja na timu yake ambayo yuko nayo hapa. Tunazungumza hasa kuhusiana na huyu ugeni ambao tumeupokea ndani ya siku mpya. Tunazungumza hasa kuhusiana na msimu huu wa sikukuu, lakini nikukumbushe wakati wewe Tarehe 25 kama sikukuu kwako ya mwezi wa 12, au unasubiri tarehe mosi au tarehe 1 kama sikukuu kwako ya mwezi wa kwanza. Tigo wao hii kampeni inaenda kwa siku 90 kwa maana ya miezi mitatu.
Mitatu.
Tafsiri yake ni kwamba sisi tunaweza tukasema kwamba sikukuu kwetu tunasherehekea kwa miezi mitatu. Kila siku kwetu ni sikukuu.
Sherehe.
Kila siku kwetu ni sherehe.
Sherehe.
Sasa tutakuja hapa kuwakumbusha namna ambavyo unaweza ukajishindia hizo zawadi, si ndio?
Yeah.
Usiondoke, endelea kukaa karibu na redio yako 91.7 Main FM, lakini pia shiriki na sisi kupitia 0677 0000 09. Tuandikie ujumbe wako, tunarejea hapa baada ya muda mfupi. Good morning. Usiondoke, endelea kusalia hapa hapa.
Rafiki, una uhakika wa kupata zawadi msimu huu wa sikukuu?
Magifti ya kugifti ndo huwa hapa na ndio muda wa kwanza kujishindia mizawadi kibao sana kutoka Tigo. Sasa kuna watu wanafikiri labda kushinda zawadi hizi kutoka Tigo wanafikiri ni kitu kigumu sana, lakini mimi ni kuondoe hofu, mashaka na wasiwasi kwamba kushinda zawadi hizi kutoka Tigo sio kitu kigumu hata kidogo. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kuhusu hilo na namna gani ambavyo unaweza ukajishindia mizawadi kibao sana kutoka Tigo Tanzania. Tuwakumbushe sasa namna ambavyo watu wanaweza kujishindia zawadi hizi kutoka Tigo.
Kama tulivyosema mwanzoni, ili uweze kujishindia zawadi hizi kutoka Tigo, fanya miamala na Tigo Pesa, miamala kwa wakala, miamala ya kulipa kwa simu, vile vile nunua vifurushi na vile vile mnunulie rafiki, unaweza kuingia kwenye nafasi ya kushinda zawadi hizi. Yes. Na tukienda mbele zaidi, labda wateja wetu wangependa kujua aina ya zawadi ambazo tuko nazo.
Ndio.
Kwanza niliwaelezea kuhusiana na pointi ambazo mteja anaweza akajikusanyia na akaweza kuzigeuza zikawa dakika, zikawa SMS na vile vile zikawa keshi. Tuna zawadi zingine ambazo kama mlivyosikia, kwanza tuna gari ambayo ni 0 kilomita.
Ndio.
Tutakuwa na keshi ambazo zitatolewa kila siku. Kila siku mteja atapata milioni 1 atakayejishindia. Kutakuwa na milioni 1 kila siku, kutakuwa na milioni 5 kila wiki.
Kila wiki.
Yes, na tutakuwa na milioni 10 kwa mwezi. Na vile vile Tigo imeenda mbali zaidi, tutakuwa na smartphone 6 zinazotoka kila siku.
Eh?
Kwa kila siku mpaka siku 90 zitatoka smartphone 6.
Ngoja. Yaani smartphone zitakuwa zinatoka kila siku mpaka miezi mitatu.
Yes, kama tulivyosema kwamba hii kampeni iko kwa siku 90. Kwa katika zile siku 90 kila siku wateja wetu watajishindia smartphone 6.
Maanake sawa sawa na smartphone 90 zitakuwa zinatoka katika kipindi cha miezi mitatu.
90 mara 6.
Eh?
Yeah, 90 mara 6.
Jana hesabu.
Kijana hesabu.
Haya, hiyo ndio tatizo la taifa kabisa.
Kitu ambacho nataka ni kuambie na nimkumbushe msikilizaji kwenye hili ambalo wanalifanya Tigo.
Ndio.
Tafsiri yake nilikuwa najaribu kupiga tu hesabu za haraka haraka. Tunaweza kusema kwa mwezi inatoka almost milioni 1 kila siku,
Ndio.
Milioni 16 kila wiki.
milioni 5 kila wiki na milioni 10 kila mwezi.
Milioni 10 kila mwezi.
Kwa hiyo tunaweza kusema milioni 16 inatoka kila mwezi.
10.
Elewa?
Nakuelewa.
Sijui naelewa hiki ninachokizungumza na hizi ndo zama zetu sisi kama Tigo.
Nakuelewa.
Sijui mnanielewa, hizi ndo zama zetu.
Nakuelewa. Sisi.
Na zinaenda kwa yule anayetusikiliza muda huu na
Utaratibu wetu ndo huu, hatujawahi kuacha sikukuu ipite kimya kimya.
Na ndivyo
haiwezekani.
Hatuwezi kukuacha uondoke bila zawadi yoyote kutoka kwetu.
ilivyo.
Inawezekana kabisa wewe ambaye unanisikiliza huna mpenzi, inawezekana baba anasubiri zawadi kutoka kwako, inasubiri mama anasubiri, inawezekana mama anasubiri zawadi kutoka kwako. Yaani ukiangalia sako yako ulionayo, hakuna mtu ambaye unamtegemea akupe wewe zawadi.
Anaweza akakupa zawadi.
Sasa tafsiri yake ni kwamba hasa wewe, ndio maana Tigo wako hapa.
Hasa mimi. Mimi.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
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 Yes.
Hilo ni jambo la msingi sana ambalo lazima tukukumbushe wewe ambaye unatusikiliza asubuhi hii hapa leo. Ndio, karibu madam.
Okay, tunaweza kuendelea. Tigo pia imeenda mbali zaidi, si kwa wateja tu wanaofanya miamala, tuko hadi kwa mawakala wetu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mawakala wetu wanaweza kujishindia. Kuna ushindi wa milioni 1 kila wiki kwa kila wakala ambaye atatimiza vile vigezo.
Wakala.
Okay.
Umesikia vigezo na masharti kuzingatiwa, na tutakuwa na milioni 20 ya fainali ya mwisho kabisa.
Ndio. Okay.
Mteja atajipatia milioni, atajipatia gari 0 kilomita, lakini wakala atakuwa na zawadi ya shilingi milioni 20.
Gari. Milioni 20.
Hawa ni kwa mawakala. Na vile vile tuna vitu tunaita point of sale, wale wa mawakala ambao Tuna mawakala walipa namba, tuna wale mawakala ambao wanauza vifurushi na wenyewe wako hapa kwa ajili ya hizi zawadi, ambao kila baada ya tutakuwa na washindi watatu ambao watajipatia kila mtu kiasi cha shilingi 700,000 mwisho wa kampeni kama ataweza kutimiza 80% ya target ambayo amepewa.
Okay.
Yes.
Upewe sasa hapa ndo tukifika hapa unasikia upewe nini Makmuga, ndio hii hapa.
Yes.
Kwa sababu kila kitu kipo nje nje. Ndio. Na tuwakumbushe tu kwamba kampeni hii inaenda kwa siku 90 kwa maana ya miezi mitatu.
Ndio.
Kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, sio kila mwezi, kila siku kuna mtu anaondoka na zawadi, kila wiki kuna mtu anaondoka na zawadi, kila mwezi kuna mtu anaondoka na zawadi. Mwishoni kule nasema grand finale sasa kule kuna mtu ataondoka na ndinga mpya 0 kilomita. Upewe nini Makmuga, ndio hii hapa. Karibu.
Kwa hiyo napenda kuambia wateja wetu jinsi wanavyoendelea kufanya miamala ya Tigo Pesa, wanavyoendelea kutoa pesa, wanavyoendelea kumnunulia rafiki, ndivyo ambavyo wanajiongezea nafasi ya kupata ushindi. Kwa hiyo fanya miamala unavyoweza, nunua vifurushi, mnunulie mama yako kifurushi, mnunulie mtu unayempenda kifurushi, basi na kuongezea nafasi ya kuweza kuingia kwenye nafasi ya kushinda zawadi hizi ambazo Tigo inawapatia.
Kabisa.
Yes.
Ndorobo.
Kwa hapo tunasema kwamba sifa wepesi. Yani speed yako.
Yes, sifa. Speed yako kwenye Hamna linaloshindikana.
Na haishindikani jambo.
Sasa wewe wakati unasubiri zawadi mkumbushe kwamba jamani, mimi zawadi unaweza ukaninunulia kifurushi, kwa sababu akikununulia kifurushi sio tu zawadi kwako, na yeye pia anaingia kwenye draw ya kuweza kujishindia magifti ya kugifti kutoka Tigo.
Kujishindia Tigo.
Sijui unanielewa?
Niko vizuri.
Sawa. Sasa bwana, hii kampeni sisi tumeianza rasmi, si ndio?
Yeah.
Hivi ninavyozungumza nikwambie tu kwamba kama siku mpya ya 91.7 Main FM Radio tumeianza rasmi kampeni hii hapa ya magifti ya kugifti kutoka Tigo.
Ndio.
Na kimsingi
Katika lugha nyepesi unaweza kusema tumeungana na Tigo kwenye siku mpya.
Ndio.
Ni siku mpya, yani Tigo wamekuwa ni familia ya siku mpya.
Ya siku
Kwa hiyo kwenye hii combination yetu ya mtu tatu tumeongezeka na Tigo, tumekuwa watu wanne.
Wanne.
Nasema tupo sako kwa bako nao.
Kwa hiyo paka tuko yani tuko unyo unyo.
Unyo unyo na wewe.
Yani tuko hivi tumegandana. Kama kupe na ng'ombe.
Kwa hiyo hivi hii suti niliyovaa ione kama Tigo.
Muhimu.
Sijui unanielewa? Yaani hii suti niliyovaa ione kama Tigo.
Tigo.
Sako kwa bako na wewe mpaka kipindi hiki cha miezi mitatu ambayo zawadi mbalimbali zinatoka. Sasa na wewe usikubali huu mwaka uishe kimya kimya.
Kabisa.
Ubluu ni mwingi.
Ubluu.
Ubluu ni mwingi.
Nasema blue akishua. Ndio hii hapa sasa. Bana, imeandikwaje?
Magifti.
Atusomee madam. Ngoja Manyika, tusomee madam.
Oh, tusomee madam.
Mpe mic.
Sasa mdogo wangu ile tukiende.
Karibu madam. Umependeza by the way.
Asante.
Muhimu sana.
Okay.
Magifti ya kugifti na Tigo.
Magifti ya kugifti na Tigo.
Tia kugifti na Tigo.
Sasa wewe ambao unatusikiliza muda huu hapa.
Umesema tu kwamba imeandikwa, wameandikwa wapi?
Ni nini?
Ni nini?
Kilichoandikwa ni nini?
Bana tuko na niseme?
Yes, iseme tu.
Okay. Au madam sema. Unajua hajaongea sana.
Okay.
Sema.
Ni keki imeandikwa magifti ya kugifti na Tigo.
Ina rangi gani?
Blue.
Azitaje tu rangi zake.
Rangi ya blue na nyeupe.
Wow.
Ambazo ndo rangi zetu kama Tigo.
Kama Tigo, makofi kidogo. Na tuambie tu ile main color za Main FM pia na sisi ni white and blue.
Na blue.
Sio
Yaani kwa hiyo Main FM na Tigo ni hivi.
Tuko hivi. Hamna cha kupoteza.
Sasa bana, Hiki inakatwa hapa au ninaweza nikawa na uwepesi na uharaka?
Kwa mujibu wa utaratibu.
Kwa mujibu wa utaratibu. Inakatwa hapa?
Nadhani kama familia huwa tunashiriki pamoja. Kama ambavyo mnaona Tigo, sisi na wateja wetu ni
Okay.
Ni familia.
familia moja. Tuko sako kwa bako, bega kwa bega na wateja wetu, tunawathamini, tunawapenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashare kile ambacho kiko kwenye familia na wanafamilia wenzetu.
Okay.
Sasa mimi nilijua kama ina nanili humu humu manake kwanza
Yes.
Unataka kusema?
unajua sisi ni familia, yani sisi siku mpya na Tigo kimsingi ni watoto wa baba mmoja.
Ndio. Mmoja.
Kwa hiyo tumeungana, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kiuhalisia sijui mratibu sina. Lakini unajua huku tunaanza nayo kwanza huku.
Of course.
Inakatwa.
Lazima tuanze nayo hapa hapa.
Hapo sawa.
Au mratibu. Sio kwamba inakatwa hapa.
Hiyo haihitaji uratibu kaka.
Hii inahitaji uratibu. Hii haihitaji uratibu. Hii nadhani inakatwa siku mpya. Baada ya hapa sasa taratibu zingine zitakuwa zinafuatia.
Zinafuata.
Lakini wakati unajua hivi vitu lazima ujiungamanishe. Unajua kuna wakati lazima ujue kucheza na cycle. Lazima ujiungamanishe.
Ndio.
Unajua nikwambie mimi leo ni birthday yangu. Nimetimiza umri wa miaka kadhaa. Kwa hiyo ukijaribu kuunganisha matukio unakuta ni mle mle.
Sawa.
Na ndio mtakulaumu sana kama tukiondoka. Sijaambiwa na ndugu zangu kutoka Tigo. Hiyo lazima Najua unaunganisha.
Huu ni muda wa magift ya kugift. Sawa. Sasa bwana, sisi kampeni kama ambavyo tumekujuza wewe ambao unatusikiliza, kampeni ndo tumeianza hivi. Tayari tumeshaungana na mwanafamilia mwenzetu au mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimtaja tukimueleza kwa takriban weekend nzima hii hapa tangu Ijumaa tumeanza na wewe ambao ulikuwa unasikiliza radio kupitia vipindi vyetu mbalimbali, umekuwa ukisikia kuhusiana na mgeni ambaye atakuwa anakaribishwa ndani ya siku mpya kuanzia Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 11 2024, na tayari Jumatatu yenyewe ndio leo, na tayari mgeni mwenyewe tumeshamtambulisha kwako ni Tigo, wakikuletea magifti ya kugifti ndani ya miezi hii mitatu, lakini hasa katika msimu huu hapa wa sikukuu. Nikwambie tu kwamba uko kwenye nafasi nzuri sana ya kujishindia mizawadi kibao kutoka Tigo Tanzania. Kuna mshindi ambaye atakuwa anatoka kila siku, unajishindia shilingi milioni 1, lakini kuna mshindi wa kila wiki ambaye anajishindia shilingi milioni 5, alafu kuna mshindi wa kila mwezi ambaye anajishindia shilingi milioni 10, si ndio?
Yes.
Lakini ile grand finale sasa, pale kuna mtu ataondoka na ndinga 0 kilomita. Upewe nini Makmuga? Ukisikia hivyo ndo hii hapa ambayo tunaimaanisha. Sisi bwana tunawakaribisheni sana Tigo, na kimsingi mgeni wetu tumekupokea. Wanasema mgeni karibu mwenyeji apone, na mwenyeji wetu mwenyeji
Asante sana.
Tushaanza kupona.
mwenyewe ni sisi ambao ni watumiaji wa Tigo na wewe ambao unatusikiliza. Sasa kupona kwako ni vipi? Fanya miamala kadri uwezavyo, nunua vifurushi, mnunulie na mwenzako ili uweze kupona. Na wakati unasema mgeni karibu mwenyeji apone, lazima uangalie umemwezesha huyo mgeni, yani umemwekea maji ya kuoshea vyombo, sabuni ipo, ili anapofika sasa, ili upone vizuri, lazima awe na maji ili vyombo vioshwe vizuri, sabuni iwepo. Na ni nini? Ni wewe kununua vifurushi, kumnunulia mwenzako, si ndio? Au mtu wako wa karibu, lakini kufanya miamala kadri uwezavyo.
Yes. Yeah. Yeah, Tigo Pesa, yes.
Sawa bana, sisi tunawakaribisheni sana.
Tunashukuru sana. Na kwa kuwakumbusha, Tigo iko sako kwa bako na wateja wake.
Ndio.
Tunawakaribisha katika maduka yetu ya Tigo Kigoma. Tuna simu janja ambazo zinapatikana kwa bei rahisi kabisa.
Ndio.
Tunakukaribisha wewe ambaye sio mwanafamilia wa Tigo.
Ndio.
Kuwa mwanafamilia wa Tigo, utapata laini yako bure kabisa. Utapewa simu janja kwa bei nzuri kabisa, shilingi 35,000 kianzio, na utalipa shilingi 700 kila siku. Kwa hiyo tumefikiria kufika mbali kuhakikisha kila aliye mwanafamilia wa Tigo anapata smartphone. Na ewe ambaye bado sio mwanafamilia wa Tigo, basi karibu uweze kuwa mwanafamilia wa Tigo.
Upewe nini?
Yeah, upewe nini? Magifti ya kugifti msimu huu.
Gift.
Tulikuwa tunasema kwamba ili uwe mjanja lazima uwe na simu janja. Tigo
Ndio.
Yes.
amekwambia hapo kwamba kama unataka kuwa mjanja lazima umiliki pia smartphone. Sasa una utaratibu kama alivyokuambia kwamba usubiri uwe na 500,000 ipeleke kwa pamoja, nataka simu.
Kabisa.
Wao wanakupa simu unabaki unalipa mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Yaani unatumia na change inabaki.
Na niwakumbushe tu ndugu zetu ambao mnatusikiliza, sisi na Tigo ni familia. Ndio maana Main FM Cup 2024 inapewa nguvu kubwa sana na Tigo Tanzania.
Na Tigo.
Chifu hapa atakuwa shahidi. Jumamosi kulikuwa na watu wanakuja wanaulizia, bwana simu za mkopo zipo. Tigo wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nawe unakuwa ni mjanja, si ndio?
Mimi nilipata maswali mengi sana.
Sawa bana, sisi kama ambavyo tumeianza hii kampeni tunaendelea nayo kama kawaida. Sasa ni muda ambao lazima tuwaache wageni wetu, si ndio? Wakaendelea na majukumu mengine kwa sababu wameshalifikisha kwetu.
Yes.
Hapa ni mahala sahihi sana na mahala salama sana.
Sawa.
Sisi tutaendelea nalo na wewe ambao unatusikiliza utaendelea kulibeba hili kwa kipindi chote hiki ambacho tutakuwa tunazungumza, lakini lazima tuendelee kukukumbusha ili hizi zawadi usije ukasema tumezichukua sisi peke yetu. Lazima tutaendelea kukukumbusha ili na wewe miongoni mwa watakaonufaika na kufaidi hizi zawadi, magifti ya kugifti kutoka Tigo Tanzania, hasa msimu huu hapa wa sikukuu. Bana, asanteni sana na karibuni sana.
Tunawashukuru sana. Karibuni Tigo.
Asante sana. Tunarejea hapa kwa ajili ya siku mpya viwanjani.
Asante.
Nitawawakilisha kwenye kukata hii keki na kuila. Ninyi mnaotusikiliza, mimi nitawawakilisha. Good morning.